Yangu ya kutamani.
Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu aliye hai. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo imempendeza Mungu kupitia maarifa ya kimungu tufahamu maana halisi ya kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha ni nini? Na hili somo litatupeleka katika maandiko mbalimbali kwenye Biblia ili tuweze kufahamu maana halisi. Yesu baada ya kufufuka alipaa mbinguni. Kabla ya kufa alikuwa ameahidi kuleta msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, na angekuwa msaidizi wa watu watakaomwamini Yesu. Siku 10 tu baada ya Yesu kupaa mbinguni, Roho Mtakatifu alishuka. Biblia inasema hivyo. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, akaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyoajalia kutamka. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4. Yesu alipofufuka pia aliendelea kuwatokea wanafunzi wake kwa muda wa siku 40, ndipo akachukuliwa mbinguni. Tangu kifo chake aliacha wanafunzi 500. Hadi siku ile Roho Mtakatifu anawashukia walikuwa wamebaki wanafunzi 140 tu. Hao ndio walijazwa Roho Mtakatifu na wakanena kwa lugha mpya. Baada ya hapo mitume walipokuwa wanahubiri, wanafunzi wapya waliwaombea ujazo wa Roho waumini hao wapya. Tunasoma katika Biblia sehemu mbalimbali kwenye Matendo ya Mitume 19 mstari wa 1 mpaka wa 7, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?" Wakajibu, "La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia." Akawauliza, "Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?" Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, wakaanza kunena na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria umelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao. Ndipo wakaweka mikono juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu. Hiki ni kitabu cha Matendo ya Mitume 8:14 mpaka 17. Lakini pia tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44, neno la Mungu linasema, Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini walishangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Na hii ni baadhi tu ya mistari inayoonyesha kuwa kila aliyekuwa anaamini alijazwa Roho Mtakatifu na ishara ya kunena kwa lugha ikaonekana. Bado kuna mistari mingi sana, mingi sana ambayo inaonyesha ujazo wa Roho Mtakatifu pamoja na ishara ya kunena kwa lugha. Hivyo watu wa Mungu wameendelea kujazwa na Roho Mtakatifu na ishara ya kunena kwa lugha kuonekana tangu wakati huo hadi leo hii. Ishara ya kunena kwa lugha ni ya muhimu kwa Mkristo kwa sababu ni moja kati ya karama 9. Kunena kwa lugha ni ishara ambayo tangu mwanzo wa kanisa la mitume tumeona kila anayejazwa Roho Mtakatifu alinena kwa lugha. Kwa hiyo ina umuhimu wa kipekee ndani ya Mkristo. Pia tunaona katika Biblia makuhani na manabii nao pia walijazwa Roho Mtakatifu na walinena kwa lugha. Roho Mtakatifu alikuja kuzisimamia kazi zote za Mungu hapa duniani. Baada ya kuja, kuanzia hapo kazi zote za Mungu zikamilikiwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mtendaji wa kazi zote za Mungu. Nje ya Roho Mtakatifu hakuna kazi yoyote ya Mungu inayoweza kufanyika. Kazi zinazofanywa na Roho Mtakatifu ni nyingi sana. Cha kwanza, anafundisha, anatuonya, anatuongoza, yeye ni mfariji. Roho Mtakatifu anatutia moyo, anatuombea, anatenda miujiza, anaponya na kadhalika. Ni nyingi sana hizi kazi. Kazi za Roho Mtakatifu anazifanya katika maeneo yote ya maisha ya Mkristo. Roho Mtakatifu ili aweze kazi zote bila ya eneo lolote la kumhudumia mtu kusahaulika, huzifanya kupitia mpangilio maalum ili serikali imudu kuwahudumia wananchi wake. Tunafahamu Yani mwananchi wa kila eneo, na bila eneo lolote kusahaulika. Serikali lazima inagawa majukumu katika wizara mbalimbali ambazo hutekeleza majukumu hayo. Masuala yote yanayohusu elimu yanashughulikiwa kupitia Wizara ya Elimu, masuala ya ulinzi yanashughulikiwa na Wizara ya Ulinzi, masuala ya Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Maliasili, Kilimo, Ujenzi, vitu vyote hivyo. Lakini pia hata Roho Mtakatifu hufanya kazi zake zote kupitia karama tisa: karama ya neno la hekima, karama ya neno la maarifa, karama ya kupambanua roho, karama ya kuponya, karama ya miujiza, karama ya imani, karama ya unabii, karama ya aina za lugha na karama ya tafsiri za lugha pia. Nje ya karama hizi hakuna kazi ya Mungu inayoweza kufanyika. Utendaji wote wa Roho Mtakatifu hupitia karama hizi tisa. Kazi zote za Mungu zinazofanyika hapa duniani kwa sasa, kila mojawapo anazifanya Roho Mtakatifu kupitia mojawapo wa karama hizi. Roho zote za Roho Mtakatifu, kuna mitume, manabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu. Huduma hizi hufanya kazi zake kupitia moja au zaidi kati ya karama hizi. Kunena kwa lugha ni mojawapo kati ya karama tisa. Ni karama iliyo katika kundi la karama tatu za uvuvio. Karama hizi ni unabii, kunena kwa lugha pamoja na tafsiri za lugha. Na zinaitwa karama za uvuvio kwa sababu utendaji kazi wake hujidhihirisha kwa mtu anayetumiwa kwa kushukiwa na kufunikwa na nguvu maalum kabisa ya Mungu ambayo hudhibiti uwezo wa kuongea wa muhusika, na Roho Mtakatifu hutumia midomo ya muhusika. Roho Mtakatifu huweka maneno ndani ya mdomo wa muhusika na ndo hutumika kuyazungumza hayo maneno, maneno ambayo yanaweza kuwa katika lugha yoyote atakayoamua Roho Mtakatifu. Kuna lugha za mbinguni, yani za malaika, lakini pia kuna lugha za wanadamu. Pamoja na hayo, Roho Mtakatifu anaweza kuzungumza kwa kutumia lugha inayoeleweka kwa muhusika. Mtu anayezungumza hujikuta anazungumza maneno ambayo hakuyapanga yeye kwa ufahamu na akili yake, lakini midomo yake hulazimika kuongea maneno ambayo yanawekwa na Roho Mtakatifu. Mlolongo wa tukio hili ndo huitwa kuvuviwa. Jina lingine la karama za uvuvio huwa tunaita karama za semi. Mbali na karama za uvuvio, kuna karama za ufunuo ambazo ni karama ya neno la hekima, karama ya neno la maarifa pamoja na karama ya kupambanua roho. Karama zingine zinaitwa karama za nguvu ambazo ni karama za miujiza, karama za imani, kuna karama za uponyaji pia. Sasa baada ya Mkristo kujazwa na Roho Mtakatifu na ishara ya kunena kwa lugha kuonekana, karama zote tisa huwa ndani ya Roho Mtakatifu, ndiye huamua ni karama ipi ndio ifanye kazi ndani ya muhusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu humgawia Mkristo mojawapo ya karama au humgawia karama kadhaa. Hivyo Wakristo hujikuta huyu ana karama hii na yule ana karama nyingine tofauti, zinakuwa tofauti kabisa na mwingine. Na mwingine anaweza kuwa na karama ya imani, mwingine ana karama ya unabii, mwingine pengine ana karama ya neno la maarifa na kadhalika. Karama zinakuwa nyingi na zinagaiwa tofauti. Wakristo wote baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, ishara ya kunena kwa lugha huonekana mara tu baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu, na ndiyo hiyo ambayo tunaita karama ya kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na Roho Mtakatifu kugawa karama kama apendavyo yeye mwenyewe, huyu anapewa hii, huyu anapewa yule, lakini karama ya kunena kwa lugha Roho Mtakatifu amekuwa akiitoa kwa kila Mkristo anayejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kutokana na hili, kila Mkristo anayejazwa Roho Mtakatifu anapewa karama ya kunena kwa lugha, isipokuwa yule ambaye yuko katika kungoja kujazwa na Roho Mtakatifu.
Hey,